Mimi namshauri tu afungue app kwa sababu muziki ushamshinda. Afungue app. Tulipie tuangalie umbea basi. Nyimbo ambazo alizisifia, alizinadi, nimeandika mpaka nimeandika tena, sijawahi kuandika hivi. Nyimbo zimebuma.
Kwa ajili mtazamaji wa Lokoma TV, El Nino, that's my name. Leo napiga story na Juma, mshikaji ambaye anajua vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye burudani, anajua vitu vingi vinaendelea kwenye maisha ya wasanii wetu ambavyo kwa namna moja au nyingine tunasemaga ni mbea, ila unajua mbea ni yule mtu ambaye anasema ukweli siku zote, ndio huwa anaitwa hivyo. Lakini leo tunaenda kufahamu vitu kadhaa ambavyo maybe natamani kuvifahamu. Juma, kwanza heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Shwari.
Wewe kwenye industry uko kwa muda mrefu na unayafahamu maisha ya maartist wetu. Kitu gani ambacho unatamani kitokee kabla Mungu hajakuchukua? Yani ushuhudie, ukione, yani uwepo kwenye couples, yani labda kuna couple unatamani kwamba before mimi Juma labda sijaondoka kwenye burudani itokee.
Engo gani? Mimi natamani nishuhudie ndoa ya ndugu yangu Diamond tu, hakuna kingine. Yaani natamani kabla hata sijafumba jicho, yani nione ndoa ya ndugu yangu.
Diamond na nani au yoyote tu.
Yoyote atakayekuja ambaye yeye atamridhia na moyo wake utakuwa msafi kwake, basi imradi tu nishuhudie ndoa yake basi.
Na hizi actually sio story, tunaona ana post kwenye Instagram page yake kwamba anaswali sana na nini na kuna hizo.
Zuchu. Zuchu mtoto wa Kizanzibari. Zuchu anaswali sana. Kwa hiyo kamshawishi.
Kwa hiyo brother ameanza ku
Umeona wanawake walivyokuwa na nguvu shehe? Yule kijana wa Kiislamu kakalishwa chini, kapewa madini, kaanza kushika udhu na anaswali. Alhamdulillah.
Unaona anaposti swala zote.
Swala zote na pale anapopost sio kwamba shofu, vile ndio inatakiwa anakukumbusha kama wewe ni Muislamu muda wa kufanya ibada umefika. Sio kwamba anafanya shofu, hapana. Kuna maisha baada ya. Ogopa hilo neno, maisha baada ya. Kama muda wa kwenda kufanya ibada umefika, tukafanya ibada. Turudi tuendelee na mambo yetu. Twende tukamtukuze Muumba wetu. Ndio kila kitu. Tusidanganyike na dunia hii.
Na zile stories za kwamba brother anamaliza mabifu yote na watu ambao walikuwa nao ni za true.
Yule mzungu, yule anazana ana bifu na mtu, yule hana bifu na mtu. Watu wasiomjua ndio wanamuona kama ana bifu na watu. Mnajinunisha wenyewe, mkirudi anawapokea, alhamdulillah, basi maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawekagi kitu, yani ni mtu ambaye anazungukwa na watu, na ndio maana Diamond anapenda watu ambao wana vituko vituko, wanachekesha chekesha, kwa sababu yale mazira ya roho hayatoe tu basi.
Ndio maana anazungukwa na watu wa design.
Wanaochekesha chekesha vituko vituko vingi ndio anapenda. Wewe angalia tu wake wanaozunguka wa kawaida tu, ataketa makuu maskini ya Mungu.
Sawa, juzi kati hapa tayari amesha announce WASAFI Festival, lakini wakati ame announce WASAFI Festival, Harmonize design kama alitia maneno mpaka Baba Levo akasema bwana wewe unataka kuua biashara ya mwenzio lakini tutajaza. Then after akasema sijui atalewa, baada ya kulewa na kumaliza akasema atakuwepo. Wewe kama Juma unamtamani Harmonize awepo?
Hatumuhitaji kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka kupita na upepo. Alhamdulillah, asante kwanza kwa promotion aliyotufanyia. Alafu pili, ni bora tumchukue Isha Mashauzi ama Leila Rashid Mtwara kuliko yeye. Yeye tu anafanyaga event kule na ajazi, uwanja haujai, anaingiza watu bure. Yeye anakutusaidia nini sisi kule? Pamoja na kuwa na hajazi, mara mwisho show ya msanii wake yule na alikuwepo. Mbona alikula ya uso akafungulia mbwa, watu wakaingia bure. Kwa sababu tumchukue Isha Mashauzi. Tunajua watu kabisa wanacheza kidole juu basi maisha yaendelee. Tumchukue yeye. Akatutia sala. Ya nini?
Kwa kumbe alikuwa anataka upepo kwa sababu ametoa ngoma tatu then ametoa remix.
Oh, mimi namshauri tu afungue app kwa sababu muziki ushamshinda. Afungue app. Tulipie tuangalie umbea basi.
Na ukiachana tu na hiko, Harmonize juzi wakati anafanya ametoa remix ya ngoma yake ya Single Boy, akafanya mapati mfululizo, then akamuita Rushaina kutokea Dubai.
Chafu nayo party ile. Party wamejaa watoto wa TikTok kibao. Party house party. Ile uchafu. Watoto wa TikTok ndio wamejaa. Lakini akizunguka unaona vitu vya TikTok vinajirekodi tu, mara kaingia huku, mara vigo vyeupe, kasema ni nini hiki? Ndio nguvu ya Kajala inaonekana. Shughuli haija trend, Kajala hayupo. Shughuli yani yule alikuwa anatembelea upepo, nyota ya Kajala kaondoka nao mwenyewe. Kwisha habari yake. Katoa nyimbo tatu, sijui nne zote nga. Sasa hivi anachambana na watu. Sasa uone mtihani huo.
Pamoja na Rushaina kuja Hamisa Mobetto.
Sasa Rushaina ana nini? Rushaina muomba Mungu.
Kamtoa Dubai.
Kilemba kabiti shomvi. Wewe mtu unaenda kutoa. Kwanza wewe kamtoa Dubai ya wapi? Rushaina alikuwa Dubai. She, mimi nakwambia hivi, umbea ni kipaji sana. Hakunaga ndege inayotoka Dubai asubuhi. Hakuna. Kuna ndege inatoka Dubai asubuhi? Maana kamfuata asubuhi. Kuna ndege ya Dubai asubuhi?
Hakuna ndege inayoingia Tanzania kutoka Dubai asubuhi, hakuna maisha. Kwa hiyo ina maana wale wamekutana, wameenda mpaka airport, wamebebezana. Yaani akili, wana akili mbovu kweli, haki ya Mungu. Da.
Unataka kusema hakumfuata airport.
Kumfuata labda alikuwa naye ndani. Wamechukuzana pale na kilemba chake wewe Dubai kutoka kilemba kile kilemba kabiti shomvi. Eti mpaka airport na yule naye na mapenzi yake, karudi. Nikamwambia wewe ndugu yangu, kinachofuata sasa ni UTI, Azuma zinakuhusu. Rushaynah Azuma.
Zinamhusu kwa sababu ya
nyingi sana. Mwache kiranga kitamwisha. Si huyo hapo. Nikamwambia haraka sana Rushaynah mblock. Anakutumia. Katembeza block. Shughuli imeisha.
Katembeza block na ameclear kwamba hawana mahusiano. Na ilitokea wapi mpaka watu wakaanza kusema wana mahusiano? Au yeye Harmonize aliamua kututengenezea hiyo.
Tu anajitetea tu.
Rushaynah aliposti akasema bana mimi sina mahusiano naye, nilikuja tu.
Anajielewa, ni mtu ambaye anajielewa. Yaani nielewe vizuri. Nilimwambia ukifanya mistake unaondoka na UTI hapo. Ondoka, kimbia mita 10,000. Akacha kumeza Azuma kila siku kitu gani? Dada watu huyo. Safi maisha burudani.
Kwa ambacho nakisema Juma, nataka kuniaminisha kwamba Harmonize baada ya kuona hiyo haijaenda, nimeona Mwijaku amepost kwamba amepigiwa na Harmonize, lakini pia Harmonize mwenyewe alipost kwamba anawahitaji wale machawa wote, sio Mwijaku, Baba Levo, lakini pia hawakwenda. So baada ya kuona hili la Diamond na hili la Rushaynah halijaenda, akaamua kutafuta hili jingine. Ndio anachotaka kuniaminisha.
Unajua yote anayoyafanya ni katika hali ya kivuli cha kufunika zile nyimbo zake tatu ambazo ametoa. Zote zimebuma. Umeelewa? Nyimbo ambazo alizisifia, alizinadi, nimeandika mpaka nimeandika tena, sijawahi kuandika hivi. Nyimbo zimebuma. Watu wapo wana enjoy, wapo mama hapo na kofi, mama ukija huku hani hani mji mzima, ukija huku sijui nani Mboso inaitwaje ile sijui nini nini Selemani, sijui akija huku mama ndo anazidi kuchanganyikiwa, mama anachamba. Kila anapotafuta upepo wa kiki unamkataa, kila anapotafuta upepo wa kiki labda azime zile story, upepo unamkataa. Akaona yeye isiwe tabu, nalewa nalewa, so nalewa, tujisaidie kabisa. Watu wapo busy na maisha, unalewa jisaidie.